Ajili ya kuja kumwabudu Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Ni kupongeza wewe ambaye umewahi. Unajua tabia ya kuwahi ni tabia ambayo unaijenga. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Na Mungu akumbuke maombi na dua zenu wote. Mnaweka mazingira kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Asubuhi leo kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba tufungue Zaburi ya 44. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 44. E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Wewe, maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. E Mungu, wewe ndiye mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina wako tutawakanyaga watupingao. Maana sitautumia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa, bali wewe ndiye ulituokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaibisha. Tumejisifia Mungu mchana kutwa, kwa jina lako tutalishukuru milele. Maana umetutupa, umetufedhehesha, wala utoki na majeshi yetu. Waturudisha nyuma, tukampa mtesi kisogo, na watuchukiao wanajipatia mateka. Umetutoa kama kondoo tuwe chakula, na kututawanya kati ya mataifa. Wawauza watu wako bila kupata mali, wala kupata faida kwa thamani yao. Umetufanya kuwa lawama kwa jirani zetu, mzaa na ziaka kwao wanaotuzunguka. Umetufanya kuwa mithali na kwa mataifa, sababu ya kutikisa kichwa kwa watu wa nchi. Mchana kutwa fedheha yetu mbele yangu, na aya ya uso imenifunika. Kwa sauti ya wenye kulaumu na kukufuru, kwa sababu ya adui na mjilipiza kisasi. Haya yote yametupata, bali hatutakusahau wala hatutakuhalifu agano lako. Hatukuiacha mioyo yetu irudi nyuma, wala hatua zetu hazikuiacha njia yako. Hata utuponde katika kao la mbwa mwitu, na kutufunika kwa uvuli wa mauti. Ikiwa tumelisahau jina la Bwana Mungu wetu, au kumnyoshia Mungu mgeni mikono yetu, je, Mungu hatalichunguza neno hilo? Maana ndiye azijuaye siri za moyo. Asha, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunafanywa kondoo waendao kuchinjwa. Amka Bwana, mbona umelala? Ondoka, usitutupe kabisa. Mbona umetuficha uso wako na kusahau kuonewa na kudhulumiwa kwetu? Maana nafsi yetu imeinama mavumbini, tumbo letu limegandamana na nchi. Uondoke, uwe msaada wetu, utukomboe kwa ajili ya fadhili zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne. La kwanza, Mungu ni ngome na kimbilio letu. Watu wawili wanatakiwa wakumbuke Mungu, hata kama utaniokoa kwenye hili au usiponiokoa, bado utabaki kuwa nani? Mungu. Sasa ukifika hatua hiyo ndio unakuwa umemjua Mungu. Ndicho anachokisema mtumishi wa Mungu Daudi hapa. Lakini ikiwa unaanza kila siku kulia, Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona unijui? Mungu sijui umefanya nini? Ujue tayari bado hujamwamini Mungu. Haijalishi ni usiku ile ni mchana, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Fika hatua hiyo, alafu usiogope. Cha pili, anasema tunapotembea barabarani, lazima sisi tunamwamini Mungu. Lakini watu wanashangaa, pamoja na kusema tunamwamini Mungu, ndio tunaenda kuomba misaada kwao, ndio tunaenda kupata shida kwao. Kwa anasema Bwana, hivi inakuwaje hii? Mungu tukumbuke.
Kwa ukiwa katika dhiki na shida, usisahau kumwambia Mungu ndani ya moyo wako, ongea na Mungu wako. Usikubali mazingira ambayo unapitia. Mungu anasikia dua. Jambo la tatu, maadui ni wengi. Na kuna watu ambao wanatamani wakuone siku moja umeanguka chini, wakuone siku moja unalia, wakuone siku moja unalalamika. Wanatamani kusikia maneno kwamba huyu Mungu ninayemwamini sasa wala yani mimi nafikiri nyinyi ndio mko vizuri. Naomba usije ukadhubutu, kwa maana bora kumtumainia Mungu kuliko mwanadamu. Wale ambao wanaenda kwa waganga kienyeji watanielewa. Baada ya muda sio mrefu anaanza kupa masharti ambayo ni mengine magumu zaidi, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu kwa sababu hana shida. Mganga kienyeji ana mipaka. Kazi ya shetani ni kuua na kuchinja, lakini Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Na mwisho, natamani umfanye Bwana kuwa ndiye ngome yako, kimbilio lako, msaada utakaonekana tena wakati wa mateso. Vita vijapoinuka, nchi ijaposimama, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Wimbo namba 82, kisha tuende kwenye kuomba. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ala, mti wake sitakana, ni neno ima. O msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havi. O msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafafurahini papo. Wanaenda mbele za Bwana, mwambie na kushukuru Bwana kwa ajili ya usiku wote wa jana. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa neema yako, asante kwa kibali, asante kunipa neema kuwemo tena kanisani nyumbani mwako. Baba, ninakutukuza na kuabudu. Inua sauti yako, mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Riba se koriele rabo shakoriele rabo. Baba, tunakushukuru tena asubuhi nyingine ya leo kwa sababu wewe ni Mungu, umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu, umekuwa ni kimbilio na nguvu, umekuwa ni msaada na baraka kwa ajili yetu. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunalibariki jina lako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, hujawahi kubadilika. Wema na fadhili zako kwa ajili ya watu wako ni mpya kila siku. Neema zako Bwana hazikomi kwa ajili ya wakuchao. Asante kwa maana Baba, tumekuwa unatupa taifa la Israeli kutoka nchi ya Misri, ukawafikisha watu wako mahali ulipokusudia, na hata katika maisha yetu umeendelea kututunza, kutubariki na kutupa neema ya kuiona tena asubuhi ya leo. Asante kutupa siku nyingine tena Bwana ya baraka, na tunaikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu wa Bwana, anza nasi pia, naomba umalize nasi katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo ni siku yetu ya pili ya maombi. Rehema, naomba tafadhali waliomba vitabu wapate wasaidie kinachowezekana, na kwenye namba ya simu wakajiunge wajue leo tunaomba nini. Naomba usimamie kwa ujasiri hilo, maana nimeona umekuwa na mkono mlegevu. Sasa ukae na mkono mgumu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi kwenye hilo, usaidie watu waweze kumuomba Mungu wao. Tuko siku ya pili ya maombi. Jana tulikuwa na siku ya kuomba rehema, na kama ulikuwa hujashiriki basi soma Zaburi ya 51 ukaielewe vizuri. Omba toba kupitia Zaburi ya 51 na Zaburi ya 22, na Mungu atakusaidia. Kwa leo tunaingia katika maombi sasa, kwa sababu tunaenda kumwomba Mungu, na tumesema somo letu kubwa katika msingi wa maombi ni hekima kwa ajili ya kupata utajiri na mali, utajiri wa kiroho, utajiri wa kimwili na utajiri ule wa kiafya.
Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba kuna utajiri wa kiuchumi, utajiri wa kiroho na utajiri wa kiafya, kwa sababu Bwana alisema atakuondolea magonjwa. Kwa hiyo sio mwaka wetu wa magonjwa, ni marufuku kuugua mwaka 2026. Mungu akuwezeshe. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ninapenda tujifunze somo ambalo linalingana na hilo, lakini ni la msingi sana katika Ukristo wetu. Linaitwa neema ya kuungamanishwa na watu wa mahali pa juu. Neema ya kuungamanishwa na watu wa mahali pa juu. Labda nikupe mfano. Nilikuwa na hangaika kuhusu wapi nitapata simenti kwa bei rahisi. Kwa nikazunguka mjini kote nikakuta kote bei mbaya. Lakini Mungu akaniungamanisha na mtu mmoja tu, bei ya simenti ikashuka kwa zaidi ya shilingi 2000. Nimeungamanishwa na mtu wa mahali pa juu. Kijana mmoja alikuwa anatafuta ajira, akaenda kwenye mkutano kama hapa, akakutana na baba mmoja ambaye alikuwa anaanzisha kampuni. Akamwambia natafuta kijana, akamwambia ndio mimi hapa. Inaitwa kuungamanishwa na watu wa mahali pa juu. Kuna watu wa aina mbili, kuna watu wa mahali pa chini. Bwana Yesu, usije ukaomba kuungamanishwa nao kwa sababu utashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hata ufanyeje hawezi kutoka pale chini kwa sababu ameamua hivyo. Lakini kuna watu ufahamu wao umekuwa na wanaongea na watu wa mahali pa juu. Ndio maana katika dunia hii kuna watu ambao mimi nimeshakaa nao nakwambia siwezi kuongea na mtu wa aina fulani. Class hiyo sio class yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata marafiki anaokuwa nao hawezi kuwa na mtu ambaye hawezi kumsaidia. Kwa kuna watu wanaitwa watu wa mahali pa juu, na ni muhimu sana ukapata neema ya kuungamanishwa na watu wa mahali pa juu. Ni muhimu sana kupata neema ya kuweza kuungamanishwa na watu, kwa sababu utafanya makosa mengi, utakosea kwenye vitu vingi. Lakini Mungu akikupa neema ya kuungamanishwa na watu mahali pa juu, watakusaidia pia kuona kwa juu. Kuna tofauti mtu anapokaa juu ya Dodoma na kuiangalia Dodoma, na mtu anayekaa chini anaiangalia Dodoma. Mtu wa mahali pa juu anakuwa na namna kuona kitu katika lugha nyingine. Kwa Mungu akupe neema, usikutane na watu ambao watakushusha chini. Ukutane na watu ambao watakushika mkono kwenda juu zaidi kiroho, kimwili na kiafya. Katika Biblia tunamuona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alizaliwa kwenye familia ya kawaida sana ya kikulima. Babake alikuwa mkulima ambaye alikuwa anaitwa Yakobo, na alikuwa anakaa katika nchi na watoto 12. Wale ambao wanajua kwenye familia ambayo tumekuwa sisi, watoto 12 hata chakula inabidi mpiganie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mama inabidi akufichie kidogo kwa sababu anakupenda. Sasa ambao hamjui, watoto wa kisasa hawezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unafichiwa chakula ili kwamba angalau mwanangu huyu aje kula. Sasa ilikuwa ni maisha sio mepesi sana. Yusufu ndugu zake walikasirika kwa sababu aliota ndoto ambayo ilikuwa inamuonyesha atakuwa tajiri. Ndio maana tunakataza kutoshirikisha mambo yako makubwa watu, kwa sababu wanadamu wana wivu. Yaani mwanadamu yote ana kijicho, labda Mungu amemsafisha sana. Kwa hiyo aliposhirikisha ndugu zake, ndugu zake wakataka kufanya nini? Kumuua. Lakini Mungu akamuungamanisha Yusufu na watu wa mahali pa juu. Walipotaka kwenda kumtia kwenye shimo, wakatokea Waishmaeli ambao walikuwa wanafanya biashara. Kwa wakamchukua Yusufu wakamuuza. Lakini Yusufu angeweza kwenda kuuzwa akawa anapiga mawe au akawa anafanya kazi huko mjini za kuuza vitu. Lakini Mungu akamfanya Yusufu aungamanishwe na mtu anaitwa Potifa. Potifa alikuwa ni msaidizi wa mfalme katika Misri. Kwa akamuinua kumpeleka mahali pa juu. Bidii ni ile ile, juhudi ni ile ile, lakini ukikutana na mtu ambaye sio mahali pa juu, utaenda kula kondoo na miganda yake. Hiyo inahitaji neema ya Mungu. Lakini pia Yusufu tunamuona alitokewa na matatizo. Kitabu cha Mwanzo 39 mpaka mstari wa 4 mpaka wa 6. Alishtakiwa kwa kosa la kubaka ambalo hakulitenda, lakini sasa kwa sababu katika vitabu vya Misri wanadai kwamba alitenda, tunajua ni uongo kwa sababu shetani anataka kumshughulikia. Kwa hiyo naomba nikwambie, katika safari ya maisha hayo utasingiziwa mengi. Cha msingi yasiyo ya kweli. Ukisingiziwa, Mungu atakuwezesha kutoka.
Lakini ukiwa umefanya hilo ni tatizo lingine. Lakini kwa hata hivyo, hata kama imetokea hivyo, basi muombe Mungu msamaha, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kwa Yusufu akapigwa gerezani. Bado gerezani Mungu akamuungamanisha Yusufu na watu wa mahali pa juu. Mkuu wa gereza akampa cheo Yusufu kusimamia wafungwa wengine wote. Haikuishia hapo. Yusufu alipokuwa ameota ndoto, mfalme akawa na shida kutafsiri ndoto. Mungu akamuunganisha mfalme na Yusufu. Kwa hiyo Yusufu akatolewa gerezani akapewa waziri mkuu. Ninaongea kuhusu Mungu anaweza kuungamanisha na watu wa mahali pa juu. Kuna neema ya kuungamanishwa na watu sahihi. Kuna mtu ukiungamanishwa naye imekula kwako. Kuna mtu ukioa au ukiolewa naye imekula kwako. Yaani utoki, ndio imekwenda kwako. Kwa hiyo jambo la kumuomba Mungu sana, Baba nisaidie. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Sio ya milele, hayadumu sana. Na siku tutalala kama Bwana Yesu atakuwa hajaja. Kwa katika shida ya maisha, Mungu akupe neema ya kukuungamanisha na watu sahihi. Sio watu wenye upupu. Kuna watu wana upupu. Bwana Yesu asifiwe. Na akikupa neema hiyo utashinda, lakini ukiungamanishwa na watu ambao ni sahihi, Mungu atakupa. Kuna mwanamke mmoja tena katika Biblia, kitabu cha Esther sura ya 2, anaitwa Esther. Huyu alikuwa ni house girl. Ni binti ambaye alikuwa hajijui, na baba yake na mama yake walikuwa wamekufa. Alikuwa anakaa na mjomba wake. Lakini mfalme akatokea kwamba mke wake amemuudhi, anaitwa Vashti. Na kwa namna hiyo Mungu akampa kibali Esther kwa nani? Kwa mfalme Ahasuero. Esther akatoka kwenye uasigeli, binti yupo tu, yupo yupo tu kwenye nyumba ya mjomba wake ambako alikuwa anakula hata kwa shida, akawa malkia. Ninaongea kuhusu Mungu anaweza kukupa neema ya kupata mtu wa kushika mkono. Unahitaji mtu wa kushika mkono katika maisha haya. Unahitaji unapoenda mjini, Mungu akupe neema kukutana na watu sahihi. Unapotoka kwenda sehemu yoyote, Mungu akupe neema kukutana na watu sahihi. Kwa sababu ukikosea hapo imekula kwako. Muda wenyewe wa kupoteza katika maisha haya upo. Maisha yana vitu vingi sana. Na tuna muda mfupi sana usiodumu katika nchi hii, katika maisha haya. Kwa ukipata neema ya kufurahia chini ya uwepo wa Mungu ni jambo la msingi sana. Kwa maana hiyo, asubuhi ya leo Biblia inasema najua mawazo nawazia. Mungu alishajua, kitabu cha Yeremia 29:11. Sio mawazo mabaya, ni mawazo ya kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. Sasa basi niombeni kwa asubuhi ya leo, kumwambia Baba, ninaomba neema ya kuungamanishwa na watu wa mahali kwa juu. Unaona, anakuuliza kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 13 maandiko yanasema Mungu atakufanya kichwa na sio mkia. Mungu atakufanya uwe juu tu na sio chini, kama utasikia amri za Bwana na kufanya kutenda yote ni kuagizavyo leo. Ni mpango wa Mungu akufanye uwe juu. Ni mpango wa Mungu akufanye uwe kichwa. Ni mpango wa Mungu akufanye uwe na mafanikio makubwa. Mungu hajawahi kumwazia mabaya mwanadamu. Natamani leo kupitia maombi haya Mungu afungue mlango. Unapokuwa katika mfungo wa siku 40 ikiwa ni siku ya pili, natamani ukawe makini, ukamwombe Mungu mambo kama hayo. Unapokuwa na maombi binafsi, mimi nachokwambia ni kwamba hili kama giza la usiku, sasa unaota, hebu acha upepo wa giza upite. Utakapokuwa umemaliza, mwache Mungu afanye kazi yake. Wengi ninaona Mungu akiwainua katika viwango vingine. Haleluya. Haijalishi unafanya nini leo, lakini kuna kitu chema ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yako. Tusimame. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shama, utabaki, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shama. Oh, Baba yangu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Jehova Shammah, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shammah. Sema Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakushukuru asubuhi ya leo, ninakuomba e Roho Mtakatifu ukakamilishe ukombozi wangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukakamilishe ukombozi wako juu ya maisha yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kama kuna tabia, kama kuna udanganyifu, kama kuna uongo wowote ndani ya moyo wangu, naomba uangamize. Nipe kibali Bwana, nikawe na utakatifu, nikasimame katika utakatifu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mapepo, majini na mashetani ambayo yametumwa kufuatilia maisha yangu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninaamuru majini, mashetani kufa leo katika jina la Yesu. Moto wa Mungu upate kuwashughulikia katika jina la Yesu. Sema aina yote ya majini, mashetani, mapepo ambayo yametumwa kufuatilia maisha yangu katika jina la Yesu, naamuru majini, mashetani, mapepo, sambaratika kwa moto na usirudi tena katika maisha yangu katika jina la Yesu. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, ondoa kila aina ya laana katika maisha yangu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, tembea kutoka kichwani kwangu, kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye miguu. Damu ya Yesu, haribu kila aina ya laana, kila aina ya maneno ambayo nimewekwa katika jina la Yesu. Sema moto wa Roho Mtakatifu, niungamanishe mimi na watu wa mahali pa juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, wakati wa msimu wa maombi ya siku 40, nainua mikono yangu na kuomba niungamanishe na watu wa mahali pa juu, niungamanishe na watu watakaonisaidia. Nisaidie Baba, niungamanishe na watu ambao watanionyesha njia katika jina la Yesu. Kwenye elimu nisaidie, kwenye kazi nisaidie Bwana, kwenye biashara nisaidie Bwana, kwenye chochote ninachofanya Baba, nanyosha mikono. Wewe ndio unaweza kuniungamanisha mikono hii na watu wa mahali pa juu. Baba, niungamanishe na watu wa mahali pa juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema moto wa Mungu ingia ndani yangu, lipuka, haribu kazi zozote za adui katika jina la Yesu. Moto wa Mungu ingia ndani yangu, lipuka, haribu kazi zote za adui katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya ugonjwa, aina yoyote ya maradhi ambayo imekusudia kuharibu maisha yangu, kwa jina la Yesu, ewe ugonjwa, sikia sauti ya Bwana, ungua moto, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, nanyosha mikono juu, naomba upako, upako wa utajiri, upako wa mafanikio ya kifedha juu ya maisha yangu. Baba, nanyosha mikono, naomba upako wa mafanikio ya kifedha juu ya maisha yangu, upako wa mafanikio ya kiafya juu ya maisha yangu, upako wa mafanikio ya kiroho juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo ninapokuja kwenye ibada hii nikapate nguvu mpya. Kila hali ya kukata tamaa, kila hali ya kuchoka, kila hali ya kurudi nyuma, ninaiangamiza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mapepo, majini, uchawi, ushirikina ambao unatawala Zuzu, ninaomba Bwana, aina yoyote ya majini, uchawi, ushirikina Ambao unatawala zuzu, usiniguse, nyamazishwa katika jina la Yesu, nyamazishwa katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo mbingu yangu ikapate kufunguka. Baba nisaidie, mbingu yangu ikapate kufunguka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote inayofanya kazi kinyume.